Wiki hii Harmonize ametrendi na kuonekana na mrembo kutokea nchini Uganda ambaye anaitwa Laika. Ni mlimbwende lakini pia ni mwanamuziki anayekuja vizuri kutokea nchini Uganda. Licha ya kuwa na kipaji cha kuimba, lakini watu wengi wanamzingatia kutokana na uzuri wake. Ana umbo fulani hivi matata, amejaliwa mzigo wa kutosha kwenye maumbile yake ya nyuma. Laika anawatamanisha wanaume wengi, hasa wanaume wenye uchu. Alhamisi hii Harmonize alishare video pamoja na picha akiwa Zanzibar na mrembo huyo, lakini baadaye akazifuta video hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Utakumbuka Harmonize pia amekuwa na ile kushare na mashabiki wake na aliwaambia kwamba ana uwezo wa kukaa siku 30 bila kufanya tendo la ndoa, lakini juzi kupitia Insta story yake akazungumza, kwani nikikaa siku 28 kuna ubaya? Watu wengi walitafsiri huenda amevunja amri ya sita na mrembo huyo ambaye anaitwa Laika kutokea nchini Uganda. Lakini pia kupitia mahojiano ambayo Laika aliyafanya na NBS kutokea Uganda, akazungumza kwa sasa yuko single lakini hayuko ready to mingle. Yaweza kuwa hii pia ikawa ni opportunity kwa Harmonize kutupa karata yake kwa mrembo huyo, kwa sababu ni vitu ambavyo Harmonize anavipenda. Hizi ndiyo types zake. Pia ukimwangalia Laika unaweza ukasema ni mtoto wa kishua. Alifunguka pia kupitia interview hiyo na kuzungumza kwamba yeye sio mtoto wa kishua kama vile ambavyo wengi wamekuwa wakimdhania, kwa sababu amekuwa akihaso, akipambana kuhakikisha kwamba anapushi muziki wake, au sio? Kuna wimbo wa Laika ambao Harmonize anapenda kushare kupitia Insta story yake. Wimbo huo unaitwa Nzuno. Yaweza kuwa ikawa ni remix ya wimbo huu. Hivyo hii hapa ni kuhusiana na ile trending na mrembo ambaye Harmonize alikuwa anatrendi naye. Wazazi wa Laika ni Wanyarwanda, lakini walimzaa Laika huko Uganda kwenye wilaya ambayo inaitwa Kunungu, lakini Laika amekulia zaidi Kampala, au sio? Laika pia alizungumza kupitia hiyo interview kwamba yeye sio mtoto wa kishua kama vile ambavyo wengi wamekuwa wakimdhania kutokana na muonekano wake, vile anavyoonekana kwenye mitandao yake ya kijamii, watu wakiwa nadhani kuwa anaishi maisha fulani hivi ya kishua zaidi. Lakini yeye amezungumza uzuri wake pia kama haumbebi kupitia muziki wake, kwa sababu anasema kutokana na uzuri wake, kama ungekuwa unambeba kupitia muziki wake basi angekuwa anapata booking nyingi sana, lakini ni kitu ambacho bado ana hustle kwenye muziki wake, anajipambania. So tuambie kwenye comment kuhusiana na kilichozungumzwa na Harmonize. Unadhani kwamba Harmonize yuko red au sio kumingo na Laika? Vitu vyake hivi ni vitu ambavyo tembo anavipenda sana. Tuambie kwenye comment mtazamo wako ni upi? Ameachwa salama? So tuambie kwenye comment kitu gani ambacho wewe unakifikiria. Hapa ni VOT ENT.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.